Furaha yangu hujaga pale napokuwa na uhakika kwamba mkononi tayari nazo zile kali zote za mshikaji wangu, yani mwanangu wa dhahabu, ambazo namwahidi kidhahabu dhahabu kwamba lazima tupeane zile kali zote za entertainment. Asante sana kwa wewe mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, ambao unatumia muda wako na bando lako kunisupport mshikaji wako. Asante sana, support yako ni kubwa sana, inanipa moyo, inanifanya niendelee kutengenezea vitu vizuri, kwa sababu hii ndo maskani. Hii ndo sehemu ya kupata zile kali zote za entertainment, inamaanisha sehemu moja tu kwenye YouTube channel Global TV Online. Pita pale, subscribe, like, pia comment. Hapo utakutana zile kali zote za entertainment, inamaanisha za Bongo hata za nje ya Bongo pia.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
So leo kwenye kali za entertainment ni superstar toka kitambo, mshikaji ambaye zamani kama game alikimbiza sana, alafu kuna kipindi akadrop akapotea, watu wakawa wamemsahau, lakini kafaulu mtihani mkubwa sana, mtihani ambao unaoshinda mastaa wengi sana wa kitambo leo hit, yani kurudi tena kusikika kwenye raundi hii 2017. So kwenye kali za entertainment ni Jay Moe Mo Technics, mshikaji wa story tatu, tunamjua ile story tatu zile yep.
Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare. Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare.
So mchizi kama aliamua akaona hivi kuna opportunity na mimi Jay Moe kurudi, akaamua kuja na Pesa Madafu. So baada ya Pesa Madafu kuhit, Jay Moe tena karudi tena mikononi kwa washikaji zake, kwa masikio ya mashabiki zake, karudi na Nisaidie Kushare. Ngoma moja ambayo kideo chake ni kikali sana na hope itakuwa bonge moja ya ngoma mjini, itasumbua sana. So mimi kutana naye ikabidi nimuulize kitu kimoja tu, maana kutengeneza ngoma na kuita Nisaidie Kushare. Maana Nisaidie Kushare itakuwa ni nini Jay Moe?
Baada ya Pesa ya Madafu kulikuwa kuna hiyo hali ngumu ya kuweza kujua kitu gani kingine tunaweza tukaja nacho chenye sound iliyokuwa tofauti, kwa sababu expectations za watu wengi walidhani kwamba baada ya kutoa Pesa ya Madafu basi Jay Moe atakuwa ndo yule ambaye amebadilika na kuhama kutoka kwenye aina fulani ya production beats na nini mpaka kwenye beats za aina ya trap na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hali fulani tukiwaza kwamba wakati watu wanawaza tutarudi na trap sound nyingine, acha turudi kitu tofauti ambacho watu hawakutegemea, production tofauti. Kwa hiyo na hivi vitu ambavyo vinaendelea duniani kote, manake sio Tanzania tu, everywhere you go sasa hivi mtu anakuomba umsaidie kushare, leo kakuomba umsaidie kushare yeye, kesho atakuambia picha sijui ya rafiki yake na kila kitu. Kwa hiyo inafikia wakati inakuwa kero, umeelewa? Ingaje kwenye upande wa pili kama hivyo kwenye wimbo ambavyo nimeelezea kwamba kwenye namna moja inageuka kuwa kero, watu wana misconcept hiyo concept nzima ya kuombana kushare na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa watu wengine imekuwa wanafanya zaidi, umeelewa? Alafu kwenye upande mwingine naelezea pia kwenye huo wimbo kwamba inaleta faida, kwa sababu zama zetu sisi za zamani wakati tunaanza vitu kama hivi vilikuwa havipo. Kwa hiyo inafurahisha na imeturahisishia kazi nyingine. Unatoa wimbo ndani ya siku moja kama hivi, unaona masaa hata 20 hayajafika tangu tumetoa, naweza kupata interview ya namna hii ambayo ni muhimu, na hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba huku kwenye social media pia kuna hiyo nguvu, lakini watu sasa wasiitumie vibaya, wasiabuse hiyo nguvu ambayo ipo kwenye mambo ya mitandao ya jamii. Kuna watu wengine leo birthday yake anakuomba umpostie na anakutumia hadi caption, wakati mimi ninavyokujua wewe, umeelewa, na nitakavyokuelezea ile siku yako ya kuzaliwa haiwezi kafanana na atakavyokuelezea ndugu yako, atakavyokuelezea mdogo wako au dada yako. Kwa hiyo expression itakuwa tofauti, kwa sababu anavyonijua mimi mama yangu na vile atakavyosherehekea siku yangu ya kuzaliwa haiwezi kufanana na atakavyosherehekea mshikaji wangu, umeelewa, au kama P-Funk vile, umeelewa. Kwa hiyo P-Funk ataelezea maneno yake, Jay Moe bwana, heri ya siku yako ya kuzaliwa njia fulani, na huku ukikutana na mdogo wangu naye atanielezea kwenye njia fulani. Kwa hiyo unashangaa siku hizi unacheka kwamba watu wanataka na caption iwe hiyo hiyo, uelezea yeye alivyozaliwa na maneno kayatunga yeye, vitu ambavyo sometime haviwezekani. Mimi najua leo siku yako ya kuzaliwa, niache mimi nielezee jinsi gani nafurahia hiyo siku yako ya kuzaliwa na sio kunitengezea mazingira ya kuelezea.
Jay Moe, kitu ambacho mimi naona kwako umefaulu ni kurudi tena kwenye game wakati ulishapotea na watu wengi walikuwa wameshakusahau kwenye masikio yao wala kwenye macho yao, lakini sasa hivi tena umerudi kwa kishindo. Nataka unipe tu siri, kipi ambacho kimekurudisha kwa kasi hii tena Jay Moe? Watu wanamsikiliza Jay Moe, imekuwa ni habari ya mjini. Nini ambacho kimekusaidia na nini ambacho umefanya mpaka umeamua kurudi tena raundi hii?
Kikubwa kwanza nashukuru Mungu kwamba nyinyi watu wa media na fans wamekuwa ni katika sehemu kubwa sana ya mafanikio yangu, kwa sababu Mimi ni msanii ambaye asilimia karibia 100 nzima nafanya kila kitu mwenyewe, nafanya management ya kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo mtaji wangu mkubwa ni nyinyi watu wa media, vyombo vya habari na washabiki ambao ndo mafans. Wao wanavyokuwa wanasema tunataka tuone Jay Moe, tunataka tuone Jay Moe. Na ndio maana nimeelezea kwenye hiyo nyimbo kwamba tuna share tu mapics, kumbe ngoma yenyewe sio. Kwa hiyo hata wao pia na hivi kusema tunamtaka Jay Moe, tunamtaka Jay Moe, afu Jay Moe akija akatoa kitu kibaya, hata wao wasingekuwa mtaji kwangu. Kwa hiyo mtaji mkubwa ni kipaji tu. Mimi nimekaa muda mrefu ambao sikuwa kwenye game, nikisoma game, nikiwa mshabiki, nimekuwa nikielezea hii kila siku. Nimekuwa mshabiki wa wasanii ambao wanachipukia, nimekuwa nikiangalia sio Tanzania tu, dunia nzima. Kwa hiyo hiyo imenisaidia hata nilivyosema nataka nitoe a trap song, kwa watu wengi hawakushangaa walivyoona nimetoa na vile nilivyoweza kumaster hiyo style kwenye hizo biti za kisasa, ni kwa sababu huko nyuma ya pazia nasikiliza hizo mziki na nafuatilia vya kutosha. Kwa hiyo haikuwa kama mtu mwingine kwamba akikusikiliza anasema ya huyu jamaa kweli alikuwa msanii wa kitambo, kwamba bado ana sound kitambo na nini. Mtu akisikiliza nisaidie kushare na akiona hiyo music video na appearance, watu wanavyoonekana, muonekano kama ulivyoelezea, huwezi amini kwamba huyo jamaa anakaribia miaka 40 sasa hivi, uko kisasa na nini. Ni kwa sababu umeamua kufanya mziki tena, maana yake kwamba soko liko kisasa, bora twende kisasa ili wale wa kisasa wenzetu waweze kukusupport kwenye huo ukisasa wako.
Jay Moe, leo kusikia kwenye moja ya interview zako uliofanya kwenye media fulani ulisema mziki bado unaudai na haujakulipa. So unaweza kutuambia ni kwa sababu gani mziki unaudai na kwa sababu gani mziki haujakulipa?
Mziki mimi naudai na mziki pia unanidai, na mziki nasema naudai kwa sababu watu wanasema dedication na kila kitu ambacho nimegawia mziki, umenielewa, nimekuwa devoted kwenye mziki kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo watu wengi wangependa kuona nikiwa niko successful sana kama ilivyo kwa wasanii wengine ambao wameweza kutumia muda wao mwingi na kuweza kudeliver kitu kizuri ambacho miaka nenda narudi watu wanakipenda. Kwa hiyo mziki na udai pesa nyingi sana, na ndio maana unaona sasa hivi nataka niufanye mziki wenye hiyo pesa ambayo naidai, ili hata huo mziki siku ukija kunigea pesa useme kwamba zamani hatukukugea hii hela kwa sababu ukuwa ukifanya hiki na hiki, ukuwa ukija na machupa makali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kwa mazingira haya mziki unaweza ukatulipa kwa sababu juhudi tunazionyesha na tunaweza kufikia vile vitu ambavyo wadau wetu au walengwa, wapenzi, wateja wanataka. Kwa hiyo nina uhakika mziki utakuja siku kunilipa, lakini nikisema kwamba huko nilipotoka na nilichofanya, nadhani mimi ndo naudai mziki kuliko mziki na washabiki wanachonidai.
Shout out to my brother from another mother, Quick Cracker, Switch himself, kwa kodi moja tu kwamba hatutoki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea, wala hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo tu na umbea. Hii ndio sababu kubwa inanifanya wewe na mimi hatutoki, lakini kwa sababu mshikaji wangu wa dhahabu na mwanangu wa dhahabu sio mwongo wala sio mbea, basi tunacheka na wewe na tunatoka na wewe, au sio? Kwa hizi kali za entertainment, au sio? Sehemu ikiwa ni moja tu kwenye YouTube channel Global TV Online. Point ya msingi ni moja tu, hakikisha kila saa, kila dakika, kila sekunde unapita unaangalia kali za entertainment na mshikaji wako mwanao wa dhahabu Beka. Asante sana kwa washikaji zangu Robi One Fashion, washikaji ambao wana mizigo mikali. Yaani kama unataka kupoa, kupambaika mjini, kung'aa, basi pita Robi One Fashion maeneo ya Sinza pale. Kama unatokea Mori mkono wako wa kushoto, na kama unatokea Bamaga mkono wako wa kulia, ingia Robi One pale, jipakulie mzigo wako, chukua jinzi kali, t-shirt kali, raba kali. Washikaji wana mizigo mikali. Asante sana kwa Robi One, appreciate you brothers. Umetisha sana. Kesho pia na exclusive nyingine. Point ya msingi ni moja tu, hakikisha kila mara unatembelea kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Asante sana kwa timu yangu ambayo iko nyuma yangu, timu ya Global TV Online inasababisha kuniandalia kali mshikaji wako au mwanao wa dhahabu. Shout out to my cameraman, mshikaji wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, Hilary Daudi, appreciate you my nigga.